This is special for you.
Oh yes, we good kabisa kupitia Special for You TV na yale ambayo tunakuwa tunapigia story hapa kama kawaida. As you know, Jack Special nikija na kuja na story fulani vya amazing sana. Na leo tunachozungumzia hapa ni kuhusiana na issue yake Diamond Platnumz. Ya kila stage ya Wasafi Festival anakuja na staili tofauti. Sasa kumekuwa na ushindani baina yake yeye na wasanii wengine pia. Tumemwona Walls, tumemwona G-Nako pia ameingia kistaili fulani hivi inashtusha kiukweli. Sasa katika watu ambao nataka kuwazungumzia ni hao wawili, G-Nako G Warawara pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni ndo bosi wa Wasafi Festival naweza kusema, ama ndo mkurugenzi wa Wasafi. Yes, nataka kuzungumzia kutokana na yale ambayo wameyafanya kwenye Wasafi. Tuliona Diamond Platnumz alipokuwa kwenye mkoa wa Ruangwa pale. Diamond Platnumz alitoka ki Freemason, Freemason, Illuminati si Illuminati. Yani stories zikashtua sana. Watu wakasema huyu jamaa hichi alichokifanya sio kweli, yani ni kitu hatari sana eh?
Where daylight struggles to penetrate the dense canopy, the palpable sense of foreboding lingers in the air, warning of the unholy, of the unspeakable horror that lie in wait. Shadows dance within swift and
Yes, hivyo ndivyo Diamond Platnumz alichokifanya pale katika stage ya Wasafi Festival mkoa wa Ruangwa, na issue ikawa hivyo na story ikaisha. Lakini ghafla tu tukaja tukaona wimbo wa Baba Levo ukaja ukatoka tena, Amen. Kutoka Amen, party ya Diamond Platnumz anaonyesha mavitu vitu, anaonyesha ma sacrifice pale, akimwombea Tiffah, anampigia ma sacrifice nini kibao ili aje kufanikiwa. Na why Tiffah sana, anapenda sana Tiffah. Anyway, hiyo hatukutaka kuleta video yake kwa sababu ya copyright issues. Anyway, wakati tukizungumzia Diamond Platnumz huko tena, Diamond Platnumz akaibuka na mengine mapya kabisa katika mkoa wa Songea, ambapo Diamond Platnumz alichokifanya ni kuweza kutoka akiwa kwenye gereza. Yani anakuja na movie nyingine tofauti tofauti. Yani alianza na hiyo ya Freemason akafungua, afu akaja na hiyo nyingine sasa ya gereza, ambao kama mfungwa aliyevunja magereza yote na akaamua kutoka kwenye cage na mwisho wa siku akawa huru. Yes, Diamond Platnumz anaonyesha ubabe.
Attention! Attention please. Every inmate return to your cell. Every guard stay alert at your post. I repeat, every guard stay alert at your post. 003/Songea/2023 Wasafi Festival. What is about to happen has never been witnessed by any living human. Attention! This is Simba.
Hayo yote Diamond Platnumz ameweza kuyafanya. Tukiachana naye Diamond Platnumz, tunaweza kuzungumzia kwake G Warawara G-Nako ambaye ni msanii wa hip hop kutokea huko huko Bongo Tanzania, ambapo anatokea katika mkoa wa Arusha. G-Nako kitu alichokifanya bana kikubwa ni kukaa pale kwenye ile kiti. Unajua katika kile kiti unapokaa kuna picha moja ama kuna tattoo nyingi sana watu wanapenda kuichora sana, inaitwaga that tattoo.
Baphomet.
Watu wengi ambao wanapenda kuitumia sana ni tattoo ya shetani akiwa amekaa kwenye kiti cha ushetani. Sasa ukiona G-Nako amepokaa, amekaa kwenye kiti fulani hivi, alafu kina mapembe juu yake kama umevyoweza kutazama mtu wangu.
Wauni! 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 Vijiko kama pele ya usi. Miniko mpaka koko. Jidai tu kwenye rap mina jidai tu. Songea sai tu tu tu. Koromeo kama ili koroge mtishamba. Ni viwanja ni ubaili na nunua mishamba. Nimechoka kuhesabu weusi moja namba. Namba, namba, namba. Tukomenti msiki pimo. Wapolo kimo mbili kimo. Wakipima tunavunja kilo na ua ua. Wanajua ni mazishi.
Ndivyo G-Nako alivyotokea kwenye stage ya Wasafi Festival Songea. Ni kipi ambacho kinawapusha wasanii kuonyesha ishara ambazo ni za kishetani shetani, yani ishara ambazo zinashtusha umma, yani kijambazi jambazi, yani ishara nyingine ambazo zinatisha sana. Bwana, muziki una mambo mengi, usipo staajabu ya Firauni unayaona ya Musa sasa, ama usipostaajabu ya Musa unayaona ya Firauni. Maana inabidi tuugeuze msemo uwe nyuma mbele, kwa sababu haya mambo yamebadilika. Wengi walikuwa wanajificha ficha, wataki kuonyesha nini, lakini nao issue ni tofauti nini, design ka hizo. Wananiita Jack Special kutokea Special4u TV. Ukinicheka katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one. Be simple, be social. Asante sana.